Yes, leo ni siku ya bustani ya wanyama kimataifa, yani zoo, na tunatazama mchango wa bustani za wanyama katika kukuza utalii wa ndani na utofauti wa tabia za wanyama mbalimbali wakiwa katika bustani pamoja na mbugani. Katika zoo ambazo umewahi kutembelea umeona wanyama mbalimbali ambao wanakuwepo pale, utofauti wao unakuwa upi na wale ambao wako mbugani? Lakini hizi zoo zina mchango gani kwenye kuimarisha utalii wa ndani? Tunao hapa maafisa kutoka Ruvu JKT Wildlife ambao wao wana moja kati ya bustani ambazo wanazisimamia na watatueleza pia kuhusiana na bustani yao hiyo, lakini vile vile namna ambavyo wamekuwa wakiwapokea Watanzania na namna ambavyo wamekuwa wakifurahia kufanya utalii huo wa ndani. Luteni Sheneri Alexander Nyirenda, yeye ni msimamizi wa Ruvu JKT Wildlife. Karibu sana Nyirenda, karibu sana.
Nashukuru.
Ndio. Lakini pia yupo Ezekiel Molel ambaye ni mkufunzi wa wanyama. Molel, karibu sana.
Asante sana.
Yes, na nimetambulisha hapa kwamba leo ni siku ya zoo au ni siku ya bustani ya wanyama, na watu wengi bila shaka wana shauku ya kujua kwamba utofauti unakuwa upi kati ya wanyama tunaowakuta mbugani, kwa mfano tukienda Mikumi ama Serengeti, na ambao tunawakuta tunakuja kuwatazama kwenye zoo. Labda tuanzie hapo Nyirenda.
Kwa kifupi ni kweli hawa wanyama ambao wanapatikana kwenye zoo, hizi bustani zetu za wanyamapori, wanakuwa na utofauti mkubwa sana na wale ambao kimsingi wanakuwa katika mazingira yao ya asili. Kwa sababu kubwa moja, kwa wale ambao wanakuwa kule katika mazingira yao ya asili, wanakuwa wanakosa ile training ambayo kimsingi sasa inawafanya wawe rafiki na binadamu. Kwa tofauti kubwa ni kwamba wale ambao wanapatikana katika mazingira ya asili, kwa mfano tukichukulia hizi mbuga zetu, ukienda Serengeti, ukienda Mikumi, ukienda Ngorongoro, unakuta kwamba ni wale wanyama ambao sio rafiki sana na binadamu kwa sababu hawajapata mafunzo ambayo yanasababishia wawe tayari kuwa jirani na binadamu.
Naam, naam.
Kikubwa ni mafunzo na
Kwa hao huko wanakuwa wamepewa mafunzo, yani namna ya kushabihiana na,
Watu.
jinsi ya kushabihiana na watu.
kwa hiyo si rahisi kuona mwanadamu anadhuriwa anapokwenda kutembelea hizi zoo.
Kwa hao ambao wanapata mafunzo ni training ambayo kimsingi imetengwa kwa muda maalum na almost inachukua muda mrefu, na ili wawe vizuri zaidi au wawe rafiki zaidi wa binadamu, inachukua zaidi hata ya mwaka almost ili waweze kuwa vizuri zaidi.
Yes.
Pale ndo utapata zao nzuri la wanyama ambao tayari wametoka mwituni au mazingira yao halisi na wakawa rafiki na binadamu.
Safi kabisa. Aha. Yes, na hilo unaweza ukaimagine, yani simba anachukuliwa anafanyiwa mafunzo. Maanake hata simba pia si wanapatikana kwenye,
Na ni muhimu pia kufahamu wanyama wa aina gani ambao wanapatikana hapo Ruvu JKT.
yeah.
Katika bustani yetu ya wanyama ambayo ni Ruvu JKT Wildlife, tuna species tofauti tofauti ya wanyama, lakini hao wote ni wale ambao wanakula nyasi, tunasema herbivorous. Hatuna aina wanyama ambao ni wala nyama, carnivorous.
Carnivorous.
Hao bado hamja.
Bado, lakini ni mpango ambao upo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hata nao tunakuwa nao.
Lakini tumeshuhudia hila zoo, kuna zoo nyingine zina hadi simba.
Yes.
Unaweza ukaona namna ambavyo watu wako committed kwenye kuwapa mafunzo.
Sasa Ezekiel amekuwa akiwafunza ama ndio mkufunzi wa hawa wanyama.
Yes.
Ni mbinu gani ambazo unatumia kuwabadilisha tabia?
Yaani unawafundisha fundishaje yani?
Yeah, asante sana. Mbinu za kuwafundisha wanyama kuwa rafiki, mara nyingi sana tuna sehemu special za kukaa nao kwa ukaribu, manake lazima tuna mabanda special ambao almost tutakuwa tunakaa nao kwa ukaribu kadri wanavyoona zile interaction ambazo tunafanya nao, kuwa nao kwa ukaribu, wanatuamini na sisi tunawaamini.
Yes.
Mwisho wa siku wanakuwa marafiki na sisi, na sana sana ni kwenye vyakula, majani yale unakuwa unawapa, unakuwa nao karibu, wanafuata, wanakuja kula majani ya miti yale. Kwa hiyo mwisho wa siku mnyama anaona kwamba huyu mtu ni mzuri kwake, kwa sababu unampa chakula, anakuwa rafiki karibu yako, then mwisho wa siku anakuwa Anazoea watu wote. Sasa hata akimwona binadamu karibu yake anajua huu ni rafiki, sio adui kwangu. Yeah.
Na wewe utaalamu wa kuwafundisha wanyama umeupata wapi?
Nimeupata
Kwa kusoma au kwa kujifunza au kwa uzoefu au kwa uzoefu?
kwa kujifunza na kupata uzoefu sehemu mbalimbali ambazo ni nchi ya nchi. Pia nilifanya kazi sehemu za zoo ambazo wana wanyama kama kwa mfano kuna sehemu moja Kenya naita Ol Pejeta, nilifanya kazi nao.
Yes. Yes.
Kwa nikakaa na wanyama wale, then nikaadapt hiyo, nikawa nimezoea namna ya kukaa na wanyama. Kwa hiyo nimepata mafunzo yale ya kutokuwa mwoga na kuweza kuamini wanyama.
Mara kwanza kazi ilikuwaje kwako katika kupata uzoefu?
Kazi ilikuwa kidogo ni ile, yani kumsogelea mnyama ilikuwa kama vile naona hii inakuwaje, lakini mwisho wa siku kadri ninavyoona watu wanavyofanya kazi na mimi nikazoea, nikawa tena mimi ndo mwalimu wao tena kwamba nimesha adapt na mimi kwamba kumbe wanyama hawana shida, nikawa trainer mzuri kwa wanyama wale. Yeah.
Watu wanawachukulia wanyama tofauti tofauti, yani kwa namna, kwa mtazamo tofauti tofauti. Kuna wengine wanawaona kama adui, wengine wanaona kama rafiki au kitu kizuri ambacho unaweza ukachangamana nacho, wengine wanaona kama ni sehemu ya pleasure, yani unaweza ukaangalia wanyama ukafurahi.
Ndio. Ndio.
Wewe sasa kama mtu ambaye umekaa na wanyama muda mrefu, unawachukuliaje? Unawaonaje wanyama? Yani mtazamo wako kuhusu wanyama ni nini?
Huwa nawachukulia kama marafiki. Ni marafiki kwa sababu kadri ninavyokaa nao najua tabia zao, na wenyewe pia washakuwa wajua kwamba mimi ni rafiki kwao. Kwa hiyo tumekuwa kama marafiki sehemu yeah, attached.
Mmekuwa attached yani.
Kwa hiyo unapomwona mtu akiwa anakuja kumsogelea mnyama anaona kama the same ninavyo feel mimi kwamba ni rafiki. Yaani naweza nikasema most muda mwingi sana mimi karibia asilimia kubwa wanyama ndo marafiki zangu.
Ni kitu gani cha kipekee ambacho watu hawakijui kuhusu wanyama?
Umegusia
Wewe unaona wengi hawakijui kuhusu wanyama.
Kitu kikubwa ambacho watu hawajui kuhusiana na wanyama, muda mwingi wanavyoona wanyama wanajua. Kwa mfano kama nitaiona wanyama tofauti tofauti, mtu anaweza akamuona mnyama akajua, labda ukamuona simba ukajua ni adui, kumbe simba hana uadui wowote.
Yes.
Simba ni rafiki, haijai kutokea, kwa sababu kadri unavyokaa naye na kuzoeana naye, simba anakuwa rafiki bila shida yoyote, na hata wanyama wengine pia wanakuwa marafiki. The way unavyokuwa karibu nao, unavyofanya ile treatment kwao, kwamba chakula unakaa nao wanavyokula karibu, unatafutia chakula, wanakuamini asilimia kubwa na wanakuwa marafiki.
Na hapa tumeona pundamilia, lakini wapo pia wanyama wengine. Pengine utuambie tu kwa kidogo kidogo tabia za hawa wanyama ambao umekuwa ukiwafundisha.
Wanyama wametofautiana kitabia. Yaani kama vile tu binadamu kwamba kuna huyu ana tabia hii, kuna mwenye tabia ubinafsi, kuna huyu mwenye uoga, kuna mwenye hii na hii. Kwa hiyo katika wanyama ambao pia tuko nao wana tabia tofauti tofauti pia. Kuna wanyama ambao ni waoga kiasili, lakini the way walivyokuja tukawa train wamekuwa marafiki. Mfano wanyama hao ni pofu. Kama pofu nadhani kila mtu anamjua pofu. Ni mmoja kati ya wanyama ambao ni waoga, lakini mwisho wa siku the way tulivyo train wamekuwa very friendly ever. Na wengine pia ambao wanyama ni wakimya sana lakini wanapenda amani ni twiga. Twiga ni mmoja kati ya wanyama ambao ni wakimya, lakini ni wanyama ambao huwa wanapenda sana amani, hawapendi ile disturb. Nafikiri pia ndo sababu kubwa ambao pia tukamtumia twiga kama nembo ya taifa kwa sababu ya ile peaceful yake.
Yeah. Sasa wengine labda?
Pundamilia.
Pundamilia pia ni mnyama ambaye hapendi kushare chakula na wanyama wengine. Kwa sababu tunavyo train huwa hapendi kushare chakula na wanyama wengine pale ambapo tunakuwa tuna train, kwa sababu tuna kwenye wanyama kwenye kutrain tunakuwa na vyakula mbalimbali ambao tunawapatia wale wanyama. Sasa kwenye sharing ile kwa kushare chakula, pundamilia huwa hapendi kushare na wanyama wengine, anakuwa na tabia ya ubinafsi mwenyewe. Kwa hiyo ndo saa zingine kama wanyama wengine, kwa mfano ukitaka tu kujua kama unawalisha, pundamilia akija pale wanyama wengine wote wanaondoka, anabaki kama mtawala pale.
Wanaondoka.
Yeah.
Pamoja na twiga. Twiga yeye hapendi kabisa, yani hata chakula ambacho kimetumiwa na mnyama mwingine au kile kikapu ambacho mnyama ameshakitumia mwingine, yeye hataki kabisa, anaisusa, anaachana nayo.
Kimebaki. Kwa hataki makombo.
Kwa hiyo itakulazimu utafute tena kikapu kipya, alafu then ndo uje.
Mrembo yule. Kwa hiyo mshua yule. Na utamaduni wa kwa mfano wa kuwalisha twiga umekuwa utamaduni maarufu sana.
Yes, sir.
Na ni kwa nini imekuwa hivi? Ni kwamba watu wanawapenda twiga ama twiga ndio wanapenda maisha yale?
Ni watu wanapenda kuwa karibu na wanyama. Maanake kwa twiga pia ni watu wanampenda twiga.
Yaani hasa nazungumzia hasa twiga.
Twiga ni mmoja kati ya wanyama pendwa sana kwenye zoo zetu pamoja na pundamilia. Sidhani kama kuna mtu anaweza kafika kwenye bustani za wanyama afu asipomwona twiga. Asipomwona twiga huwa ananungunika sana.
Yeah.
Kwa hiyo first priority yake akasikia, nataka niende mahali yani kwanza imezoeleka kwamba naenda kumlisha twiga, sio kwamba naenda kuwalisha wanyama, naenda kumlisha twiga.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akija moja kwa moja anaulizia twiga yuko wapi.
Yes.
Kwa hiyo ni moja kati ya wanyama ambao wamekuwa ni pendwa sana na watu wengi, na hii ni kwa sababu pia ya utulivu aliokuwa nao jirafu, twiga.
Nyirenda, nafasi ya bustani za wanyama ama zoo kwenye kukuza utalii wa ndani hapa nchini unaizungumziaje?
Zoo zina nafasi kubwa sana katika kutunza au kuongeza kipato cha taifa, kwa sababu kama tunavyoangalia katika habari mbalimbali na maelekezo mengi ambayo tunapata kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni mdau mkubwa sana wa mambo ya uhifadhi. Ukiangalia kwa mfano ile nani yake ya mambo ya tour, Royal Tour, ile amehakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa ya kujionea rasilimali zao, lakini pia tunapata watalii wengi kutoka nje kwa ajili ya kuongeza kipato cha taifa. Lakini pia sisi kama JKT ni wadau wakubwa wa mazingira. Lengo hasa ni kuhifadhi mazingira asilia, na hapo ndo tunapata nafasi ya kuwatrain wanyama na kuboresha mazingira kama ilivyo.
Pamoja na kuwafanyia mafunzo pia haya wanyama hawa, vipi kuhusiana na hali za afya zao? Je, wakiwa wamebadilishiwa mazingira mfano ya kuishi kutoka yale asilia na kukaa katika hizi bustani za wanyama, kwa upande wa afya ni kwa vipi mnasimamia hilo?
Kimsingi tunapowachukua katika mazingira yao ya asili na kuwaleta katika bustani zetu za wanyamapori, tunahakikisha kwamba wanapata chanjo, na kimsingi hawa wanyama ambao ni wala nyasi herbivorous, hawana changamoto kubwa sana za masuala ya kiafya, kwa sababu asilimia kubwa ni rafiki wa binadamu na magonjwa yao almost yanaeleweka, na tunawafanyia vaccination, na baada ya hapo ni kuhakikisha kwamba wanakuwa salama muda wote. Wanapokuwa na changamoto zozote za kiafya tunawafanyia treatment, hivyo ni rafiki wa binadamu kwa ujumla.
Kwa mna athari zozote zile kwa sababu ya pia mwingiliano wa watu?
Hakuna athari zozote, na pia tahadhari inachukuliwa muda wote kuhakikisha kwamba wanyama wanakuwa salama na hakuna mwingiliano wa magonjwa kati ya wanyama na binadamu.
Na katika kipindi ambacho kwa mfano nyewe mmekuwa mkisimamia hii Ruvu JKT, hii zoo yenu, mwamko wa watu umekuwaje hasa katika kuja kuwatembelea wanyama?
Kimsingi mwamko wa watu ni mkubwa na wateja wetu hasa ni wazao wa hapa hapa, lakini pia tunapata wateja kutoka nje na tuna viingilio pale tofauti tofauti. Tumetenganisha kiwango cha viingilio gate pass kulingana na uzawa na ugeni. Mataifa ya nje tunachaji kwa mkubwa $60, ambayo sasa na 150,000 kwa mkubwa mtu mzima, lakini watoto ni $30 sawa sana kama shilingi 75,000. Lakini kwa wazawa tumewapa kipaumbele zaidi, ambapo mtu mzima analipa 50,000 gate pass na mtoto analipa 30,000. Lakini pia pale katika bustani yetu tuna huduma mbalimbali ambazo zinatolewa. Kuna swimming pool pale ya wakubwa na watoto, kila mtu anapata nafasi ya kuogelea, lakini pia huduma ya chakula safi na vinywaji.
Na ni sehemu pia kufikia siku moja watu wanaweza pia wakakaa hapo hapo.
Kimsingi ni sehemu safi, unaweza ukalodge, yani katika tafsiri yake kwamba kuna ile tents.
Malazi.
Aha. Mmesema kwamba kwa sasa mmeweka wanyama hawa wa ambao wanakula nyasi kwa maana ya twiga, pundamilia, lakini pengine watu wangetamani wakija kwenye zoo yenu waone wanyama wengine kama vile simba na wanyama wengine ambao wanakula nyama. Mna mpango gani kwenye hilo?
Mpango wetu ni endelevu.
Na kwa kuanzia tumeanza na wanyama wachache ambao ni twiga, pundamilia, kuna huyo swala, kuna pofu na nyumbu.
Pofu.
Na pia tuna ndege aina ya mbuni, nao pia tunao pale, lakini mpango wetu hasa ni kuongeza idadi ya wanyama kadri tutakavyoweza, hasa pia wanyama ambao wanakula nyama. Mnyama kama simba naye muda si mrefu tutakuwa naye, tutaanza kumtrain ili watu waweze kupata hiyo huduma ya utalii wa picha na mengineyo. Ni kitu ambacho wengi hawajazoea, lakini sasa hivi sasa ndio kitu ambacho kimekuja kwa kasi sana kuhusiana na utalii wa picha. Na ndio huduma ambayo unaweza ukaipata kwenye zoo, huwezi ukaipata ukiwa mbugani.
Ah.
Lakini pia ni sehemu jirani, badala ya kutumia gharama kubwa kutoka labda Dar es Salaam au Pwani au kokote kwenda huko Northern Circuit kwa mfano Arusha na maeneo mengine ya kitalii, basi wanapata huduma wakiwa hapa hapa kwa gharama nafuu sana. So kutoka Dar es Salaam mpaka Mlandizi ni pafupi Kibaha.
Aha.
Na huduma yetu ipo barabarani kabisa. Ukishatoka Mlandizi hatua chache unaikuta ile Ruvu Wildlife.
Molel, tunataka tupate kidogo angalau experience yako kwenye kuwafundisha wanyama. Ni wakati gani ambao uliwahi kupata changamoto kubwa au utaisahau wakati katika harakati za kuwafunza wanyama, lakini ni wakati gani ambao yani kuna jambo gani ambalo limewahi kukufurahisha kwenye kazi yako hii ambao yani kwako wewe ni experience?
Kwenye kufundisha wanyama, kwa sababu nafundisha wanyama mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya wanyama ambao watu wengi walikuwa wanasema huu ni ngumu, huu hata kaa hajaelewe kwa sababu ya asili yake ya uoga porini. Kwa mfano, moja kati ya wanyama ambao nimefurahi sana baada ya kuadapt mapema sana ni swala aina ya pongo au mbawala. Ni mnyama ambaye ni mwoga pia, lakini watu wengi walikuwa wanaona huyu ni vigumu sana, lakini mwisho wa siku ikawa ni rahisi kwangu pale ambapo nimemtrain akaja akaelewa kwa haraka. Lakini vile vile hata simba, watu wengi walikuwa kwanza sio kutrain tu, wasema atakuja kukubali, simba atakubali. Lakini mwisho wa siku simba alikuja akaelewa haraka mapema mno, then ikawa ni kitu ambacho imenifurahisha. Then watu wengi wakasema kumbe kila kitu kinawezekana. Yeah.
Na darasani unajua kama mwalimu ama mkufunzi, kuna mwanafunzi unajua akifika hatua fulani anakuwa amefuzu yale mafunzo ambayo umempa au bado. Hii inatokea pia kwa wanyama au ni kwa namna gani unabaini pia?
Huwa inatokea kwa wanyama kwa sababu unaweza ukapata bunch ya wanyama tofauti tofauti at the time, alafu unataka kuwatoa kwa wakati mmoja wote, lakini kuna baadhi wanakuwa late, hawajaelewa vizuri, lakini unachokifanya maanake ni kwamba unaweza ukaendelea kuwarudisha, kuendelea kuwapa vipindi, au utawatoa wakopi kwa wale ambao wameelewa.
Kwa wataenda pamoja.
Kwa hiyo inawezekana kwa mfano kama pundamilia, labda kwenye pundamilia 10 wakaelewa watano, watano wakagoma, lakini itafika mahali kwamba kupitia wale watano inakuwa ni rahisi kwa wale pundamilia kuweza kukopi kwa wale wengine watano ambao japo inachukua muda. Ni kama vile kwa watu darasani, kuna watu wengine hata akitoka darasani vitu vingine anaanza ku experience kubwa anaanza kupatia akiwa kwenye field ground.
Ndo anaelewa zaidi.
Yeah.
Na umetueleza awali kwamba umefanya pia kazi katika mataifa mengine.
Yeah.
Labda uzoefu wa huko na hapa unauonaje na ni mambo gani pia ambayo unaweza kuboresha?
Hapa kwetu tuko vizuri sasa hivi, tunakimbiza sana kwa sababu kwa hizi bustani za kwetu nafikiri kwa Ruvu JKT kwa Tanzania nadhani sasa hivi tuko na mbili ambazo zinakimbiza sana sana. Tuna Seva Wildlife ambayo iko West Kilimanjaro na tuna hii ya Ruvu JKT Wildlife ambazo na zenyewe sasa hivi ndo ziko vizuri.
Naona kuna ile ya tawa ile inaitwaje? Ni Mbande au ni wapi?
Pugu.
Hapa Dar es Salaam, Pwani, Kibaha.
Pugu.
Bado tofauti na kwetu.
Au kwa sababu mnavutia kwenu.
No, sio kwamba navutia kwetu, lakini
Vitu gani ambavyo unaona kwenu?
ninachojaribu kukueleza hapa ni kwamba Ruvu JKT Wildlife ni sehemu ya uhakika. Yaani nikisema sehemu ya uhakika maana yake ni kwamba nataka kwenda kumuona twiga, naenda wapi?
Na kwenda Ruvu JKT Wildlife nina hakika 100% nitamkuta twiga, na sio kumkuta tu, nitamlisha. Na sio twiga tu, na wanyama wengine nitawakuta, nitawalisha. Tofauti na sehemu nyingine ambavyo baadhi ya zoo zingine ambazo unaweza ukaenda ukaishia kuwaona au saa zingine usiwaone.
Ndiyo.
Lakini Ruvu JKT ni uhakika 100%, ni wewe tu kufika na kuwaona wanyama.
Ile eneo leo linaonekana ni kubwa, yani kama
Eh, eh,
pori hivi.
Yes, ni pori na unajua hii ni kama ni zoo ya kipekee tuseme.
eh,
Hizi aina ya zoo ambazo tumekuja nazo sisi ni zoo za kipekee. Maanake ni kwamba hakuna mnyama yote ambaye anakuwa kwenye keji.
Anafungiwa.
Hatumweki mnyama kwenye keji.
wapo free.
Mnyama anabaki kwenye mazingira yake yale ya asili.
Oh, afungiwi manake.
Hafungiwi ndani. Tofauti na sehemu za zoo tulivyoona za watu wa huko nje.
Manake sio. Manake humuoni behind bar kama unavyoenda kumuona mahabusu.
Hapana, hapana.
Eh,
Unamnyokea direct. Sasa unapata nafasi wanyama wengine unapata nafasi, unawapet, unapata nao picha. Kwa hiyo una feel ile experience kwamba sasa niko kwenye nature. Yaani unakuwa kwenye part ya nature, maana yake
Na hawawezi kumdhuru mtu yoyote, hamna hiyo
hawezi
hawezi kumzuru mtu yoyote
experience.
kumzuru mtu yoyote.
kwa sababu ya training ambao wameshapata, wametuamini na sisi tumewaamini wao. Kwa hiyo hakuna kwaro yoyote ile ambayo inaweza ikatokea kati ya binadamu na wanyama wetu.
Kuna vitu vyovyote mtu ambaye anakuja kutembelea anapaswa kuzingatia, mathalan labda katika masuala ya manukato ilikuwa na wanyama ama ni vitu gani hivyo?
Ndio.
Pengine utueleze.
Kimsingi mambo makubwa ya kuzingatia, ikumbuke kwamba wale ni wanyama pori ambao wametoka porini wameletwa kwenye mazingira ambayo wanakutana na binadamu. Kikubwa ambacho kinatakiwa kuzingatiwa ni usafi hasa binafsi, sababu kama tunavyoona binadamu anapata nafasi ya kumlisha mnyama, anapata nafasi ya kula naye mnyama, anapata nafasi ya kuzungumza naye. Kwa hiyo unakuta kwamba usafi pia unazingatiwa, hasa hizi vitu vidogo vidogo kama tishu, sijui foil na nini, kitu chochote ambacho kimsingi kinaweza kikamwathiri yeye, sisi hatutakiwi kukiruhusu pale kiwepo. Kwa hiyo kwa mteja anapofika kwanza pale getini, anatakiwa nawe mikono yake kwa maji safi, kuna sanitizer pale, alafu kisha hapo atachukuliwa na wahudumu katika huduma zingine za utalii wa picha na huduma zingine. Kwa kikubwa ni usafi wa mtu binafsi na mazingira kwa ujumla. Sababu eneo pia ni kubwa, limekava almost ekari 70 na lina uoto asili tofauti tofauti. Kuna vichaka, kuna nyasi kama mnavyoona vile, alafu pia kuna hizi swamps ambazo kimsingi hawa wanyama wanapata relief.
Yes. Ha, tumeona mwenzetu huyo Mariam Songoro.
Yeah.
Na alifika pale.
Alitembelea hapa wakati wa ufunguzi.
Yes, safi. Yes, safi kabisa. Sasa zimebaki dakika mbili, dakika moja moja, mnawaambia nini Watanzania kuhusu utalii wa kutembelea bustani za wanyama? Tuanze na Nyirenda, tutamalizia.
Kimsingi mimi natoa wito kwa Tanzania, hasa wazawa wa mikoa jirani na mikoa yote kwamba wakaribie Ruvu JKT Wildlife. Pale ni sehemu pekee ambayo utapata huduma safi ya kumlisha mnyama na kupiga naye story. Na viingilio vyetu ni nafuu sana na mazingira ni mazuri na kuna usalama.
Sawa sawa. Amezungumza kwa amekuwa binafsi zaidi. Amezungumza kwa ujumla sasa.
Okay. Sawa. Mimi nawasa sana Watanzania waweze kutembelea kwenye vivutio vyetu hivi vya ndani kwa sababu ni sehemu pekee, tuwe na utamaduni wa kutembelea kwa sababu ni vya kwetu hivi, ni sehemu pekee ya kupunguza stress. Nadhani ukifika mahali kwenye mbuga za wanyama kama hivyo, kuona kitu cha kipekee, kuna kitu kwenye akili yako inakuwa inatengenezwa ambacho ni kipya, unapata new idea na experience mpya kadri unavyoenda kwenda kutembelea kwenye vivutio vyetu.
Yeah.
Tuzipende, tuzitembelee.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Maana hapo inabidi tuende tukalishe twiga.
Naam.
Lakini sasa hao kina dada wanaonekana wanapenda sana kulisha twiga.
Yeah, of course, na hii ndo inaleta nani kubwa sana.
Kweli karibu.
Wadada ndo wengi sana.
Wengi
Sijui kuna siri gani kati ya
wadada na watoto.
au ndo mwenzao.
Ndio wengi sana.
Kweli.
Kulingana na twiga alivyo mzuri na dada na yenyewe hivyo.
Au mnamlisha mwenzenu.
Sisi hatuogopi.
Yeah.
Kwa nini hamlishi simba?
Kimsingi wadada wengi hawana uoga, hususan kwenye mambo haya ya utalii, wapo very smart.
Kwenye mambo ya utalii Safi kabisa.
Kwa hiyo
Haya bwana.
Haya, asante sana, tunawashukuru sana.
asante.
Ni Ezekiel Mollel ambaye ni mkufunzi wa wanyama pamoja na Luteni Shinari Alexandra Nyirenda ambaye ni msimamizi maafisa hao kutoka Ruvu JKT Wildlife, tukikamilisha Na tukizungumza zaidi kuhusiana na utalii wa bustani ya wanyama, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya bustani ya wanyama ama zoo. Muda mfupi ujao ni habari.